Leo tumeshika one of the main suspect. Tumekuwa tukifuatilia kwa umakini sana. So tumeshika vile mmeona, kamechinja ng'ombe mbili, ng'ombe not less than three. Na kuna dalili kwamba kuna ng'ombe zingine tayari alikuwa amechinja na amepeleka nyama bali anakuwa anapeleka. So tutawachia watu wetu wa DCI waendelee, watu wa scene of crime waendelee kuangalia kwa umakini sana nini imekuwa ikiendelea hapa. But sisi kama security committee we want to tell watu wetu wa Nyeri, it is so inhuman. Mama amke jioni, awache ng'ombe yake jioni, amefunga vizuri, amepanda Napier grass, alafu amka asubuhi akute kwamba kuna ng'ombe, ni boma peke yake ndio imebaki. Alafu wewe unakuja chinja, unachinja ng'ombe yenye mama amekuwa akitegemea kulisha watoto, kusomesha watoto, unachinja na kwenda kuuza. Unakata livelihood ya one family once and abruptly like that. Hatutakubali kama security committee. So wale suspects tumeshika hapa ni seven of them. As you can see, tumeshika gari tatu na one motorbike. And investigation imeanza mapema, na hata sio leo, tulikuwa tumeanza kitambo sana. We were following a lot of leads on how to arrest these suspects. Hakuna mtu atakubaliwa kupeleka ng'ombe from one point to another bila movement permit. Ya pili, hakuna mtu atakubaliwa kupeleka ng'ombe usiku from 6 p.m. mpaka 6 a.m. Hakuna ng'ombe tutakubali. Wale wamekuwa na tabia ya kutumia some are using lorries, wengine wanatumia probox vile mmeona hapa leo. So tumesema hiyo tumepiga marufuku. Three, tumeitisha mkutano kati wa watu wote wa butcheries because tunaona hii syndicate, some of our butcheries are involved. So tumeongea na mtu wetu, the chief officer wa livestock na director of veterinary services, tuwe na mkutano na watu wetu wa butcheries wote wa design system on how they are going to manage themselves, because hatuwezi kubali mtu aibe ng'ombe. You can see it, even the hygienic situation ya wale wamechinja hao ng'ombe, na hiyo nyama ilikuwa inaenda town, wananchi wanaenda kukula without knowing, no inspection, hata hatujui kama ng'ombe alikufa na akaletwa hapa. Naona. Number four, wananchi wenzangu, nawaomba sana watu wa Nyeri, hii wizi ya ng'ombe kumaliza ni rahisi sana if we are all going to cooperate by sharing information.
Our call is to the people of Nyeri that whenever they notice anything that is not good, they notify us, especially when it concerns the health of our citizens, and also to ensure that they consume meat from credible butcheries, meat which has already been stamped and certified that it is fit for human consumption. So we really commend the people who are able to find out or to discover this malpractice, because it is quite unsafe for our community and for our people, and we believe going forward action will be taken. The other thing that we noted is that the containers being used to transport the meat, they are not branded, they are not certified, they do not even meet the food grade containers that are required to be transporting meat. And of course, we have also not seen whoever was to do this business having or being in possession of a certificate of transport, which is a requirement for anybody moving meat from one point to the other. And of course, the point should be a licensed slaughter facility. It could be a slaughter slab, it could be a slaughterhouse, but it should be licensed, and this happens every year. So those are the irregularities we have noted, and action will be taken against those found culpable.